Unajua kuna aina nyingi sana za mahusiano au ndoa. Unajua kwenye ndoa kuna watu wanaweza wawili wakaoana kwa sababu tu miaka ya nyuma walisoma wote, mwishowe wakapoteana. Lakini kipindi wanasoma walikuwa waelewani wala wapendani. Sasa baada ya muda wakatawanyika, kila mtu akaenda kutafuta maisha sehemu tofauti, mikoa tofauti. Sasa katika mihangaiko mihangaiko wakaja kukutana katika mkoa fulani, ile kukumbukana, si ndio mtu fulani wewe, ndio, na mimi ndio mtu kipindi sana vipi, yani mazoea mazoea, mwisho wa siku anaona kwa nini simuoe huyu tulitoka naye nyumbani, wakati kipindi cha kuwa na upendo, akamuoa. Kwa hapo kamuoa kwa sababu tu ya mazoea ya kwamba walisoma naye, zeni wakaonana nje ya mkoa, wakaona huyu niishi naye kwa sababu ni wa nyumbani. Kuna wengine wanaingia kwenye ndoa kwamba alikuwa na mpenzi, sasa mpenzi maybe kamshit, sasa baada ya kumwacha akasikia tena yule aliyemwacha kaoa. Sasa akasikia kaoa, na kama ameoa yeye ataniona kama mimi namna gani? Atalazimika kuforce kutafuta mwanaume hata kama kumpenda na atataka kuolewa ili tu naye kama akomoe. Sasa hizo ndoa kitaalamu kwamba huwaga hazidumu zaidi ya mwaka. Yaani yule mtu akaolewa kwa sababu tu yule aliyekuwa na mahusiano naye amemwacha, zaidi akaoa mwanamke mwingine. Kwa naye anafanya kama kulipiza, anaenda kuolewa na mtu hata kama kumpenda ili tu naye aonekane kama yumo katika waliomo. Sasa hiyo ndoa lazima tu itayumba. Vile vile kuna ndoa zingine watu wanaingia kwenye ndoa pasipo kujipanga. Yaani zile ndoa ambazo bwana mimi nimeamua tu nioe kwa sababu kazi ninayofanya narudi usiku sana, afu nikiangalia kunipikia, bora nioe. Unaona, anaoa. Sasa ikitokea kazi akaachishwa, hiyo ndoa tena ipo kwa sababu yeye alioa kwa sababu tu mtu amwandalie hivi. Hajamuoa kwamba kwa mapenzi kama ameoa, amepanga, amezamia, kwa sababu ndoa inatakiwa ujipange. Ukipange mwili, akili na kisaikolojia kwa kijumla vyote ndio ile kwamba muda fulani naingia katika majukumu haya. Sasa wewe inapofanya tokea vitu kama hivi na kuna kosa. Sasa tujipange, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha masiara. Unapoamua kufanya jambo, fanya kwa kuamua kweli kwamba nimepanga, lazima litimie kwa muda huu na huu. Usifanye jambo kwa sababu mtu fulani kafanya. Eti naoa kwa sababu Juma, Mohamed, Halima, Dija wameshaoa au wameshaolewa, basi na mimi niingie kwenye ndoa. Matokeo yake ndio hizo ndoa ambazo zinadumu kwa muda mchache sana, mwisho wa siku zinaishia kuvunjika tu kwa sababu zimekosa ile misingi. Watu tumekutana tu tumezoea, basi tunafunga pamoja pamoja.